Okay, karibu tena kwenye New Exclusive na tuko na Brother Mrisho kutoka Mwananyamala, na leo tuna kitu kikubwa ambacho tumekuja kuzungumza naye. Tunaelewa Single Again ni nyimbo ambayo inafanya vizuri YouTube na iko on trending pale YouTube. Harmonize ilikuwaje kukutana naye? Alimpigia simu, walikutana wapi na ugumu wa kufanya kazi na Harmonize ulikuwaje? Huyu hapa Brother Mrisho, tunaenda kuzungumza naye mengi sana, usitoke. Brother Mrisho, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mzima kama kawa.
Kama kawa. Nimekubali kukuona mtumbadi.
Bwana Brother Mrisho, Single Again ya Harmonize ni ngoma ambayo imetake over ulimwengu mzima sasa hivi, Marekani, wapi wapi, Single Again wanaiimba wazungu.
Yes. Wameukubali. Ndio.
Kupata nafasi ya kuonekana kwenye ile video kulikuwa na changamoto zipi?
Kwangu mimi hamna changamoto zozote. Sababu naona jambo la kawaida tu. Sababu mwenyewe msanii wa comedian. Alafu watu wa production kwake wao wamenipigia simu bwana, 1 2 3 tunafanya kazi na mtu mbadi mmoja hivi na hivi. Yule Amo, alafu jina lingine anaitwa Familia. Familia. Amo au Familia. Konde Boy. Anakubalika mtu mbadi. Sema respect na mkubali. Yeah.
Sasa nataka nifahamu, umeniambia kwamba ulipigiwa simu kwamba bwana kuna kazi ya wewe na Harmonize. Tunafahamu kuna taratibu nyingi ambazo kufanya kazi na star. Ilikuwaje urahisi wake na ugumu wake pia, kwa sababu kila kitu kina changamoto.
Ni kweli.
The first time unakutana na Harmonize, ugumu gani ambao ulikutana nao kwanza?
Kwanza mimi sio mwimbaji. Sawa. Na sitaweza kuona kitu ugumu kwa sababu mtu wa musician. Unaelewa? Nimepangiwa chini hapa atafanya kazi 1 2 3. Nimeifanya kazi kama nimefanya mimi, kama vibaya wanajua ni Tanzania, kama nani nzuri watajua Tanzania.
Sawa, wengi sasa wanaweza wakadefine tofauti kwa sababu hawajawahi kukutana na Harmonize. Wewe umekutana naye Harmonize huyu hapa na umefanya naye kazi. Harmonize ni kijana wa aina gani kwako, na taratibu za ufanyaji wa kazi wa Harmonize, ni mkali sana au ni mtu ambaye yuko humble?
Kivipi labda ukali wake?
Yaani unajua kila mtu ana ufanyaji wake wa kazi. Kuna mtu ana mipaka yake kwenye ufanyaji wake wa kazi, kwamba bwana hichi sikitaki, hichi nakitaka hichi.
Ndio.
Wanasema kuna watu wengine wana tabia za utulivu, yani kwamba yeye kashamkabidhi director, director atajua kila kitu cha kufanya kwenye kazi.
Sawa, lakini mtu yote utapoingia katika production, kama kitu unapokosea lazima utaambiwa bwana 1 2 3. Lazima ukikubali umekosea, unajua kabisa hapa nimekosea. Kama kweli lazima utakubali hapa kweli. Au unasemaje wewe kama wewe?
Okay, sasa kwenye ufanyaji wako wa kazi wa wewe na Harmonize, ulikuwa ni wa urafiki zaidi au ulikuwa ni ufanyaji kazi tu wa kumaliza na mambo mengine kuendelea?
Yaani sina urafiki wala sio kufanyaji kazi. Mimi nimekubali kama bosi wangu tunafanya naye kazi.
Na malipo ilikuwaje sasa? Tukitoka kwenye ufanyaji wa kazi tunaona kazi imekuwa kubwa, video umetisha sana brother pale. Tunataka tufahamu kwenye masuala ya malipo, kwa sababu watu wengi wanahofia kwamba unaweza ukahapia kwenye video ya star and then mambo yakawa sio mazuri. Kwa upande wako brother.
Wajua nikwambie kitu kimoja katika maisha kuna kukubali na kukataa. Si umeelewa? Mimi nimekubaliana yote katika kazi yake. Au sio bwana? Bwana utakubali 1 2 3, mimi nafanya kazi hivi na hivi nitakulipa kitu fulani, nimekubaliana nacho hiko kitu. Kama singekubaliana nacho singefanya na kazi. Si umeelewa? Ndio hivyo bosi wangu.
Sawa. Sasa Watanzania ambao wamekuona kwenye ile video wanataka kufahamu thamani ambayo Harmonize alikupatia kwenye ile video, kama brother ambao uliapia na umetendea haki video, wanataka kufahamu thamani gani ambayo Harmonize alikupa.
Makubaliano kila kitu katika usafiri, naporudi nyumbani kwetu, mapato yako nitayapa, mapato yako nitakupa hivi blaza hivi 1 2 3. Basi nimekubaliana nayo mtu alomtuma, si umeelewa? Nifanya naye kazi yeye na nimekubaliana naye, nimeenda hivyo hivyo. Sina kasoro wala magani shoti kwake, sio labda shoti kwake.
Lakini wewe mambo yako malipo nini alienda vizuri?
Hivyo hivyo hata kama 100, 250 nimekubaliana naye hivyo hivyo, nimekubaliana naye kama yeye.
Kama shilingi ngapi hivi alikupatia?
Ah, hiyo ni private mister. Yeah.
Huwezi kuambia Watanzania.
Ah, siwezi kuambia mtu yoyote. Hata kama wewe nikubaliana na wewe bosi kama bosi, nitakupa 100, nitakubaliana naye 200, nitakubaliana naye. Si kazi?
Lakini ilikutosha.
Haiwezi siwezi kukueleza kama imenitosha haijanitosha. Katika hela kila siku haina mwisho. Au unasemaje? Hata pe dunia matilioni ukubali.
Hebu tuambie pale ulivyokuwa una shoot, maana tuliona sini nyingi mlizokuwa mna shoot za ndani mkiwa na Harmonize. Ule ukaribu wako na Harmonize, nadhani ulikuwa ndo mara ya kwanza pale kuonana na Harmonize. Ulijisikiaje?
Mimi naona jambo la kawaida tu kwa sababu yule binadamu kama binadamu mwenzangu.
Katishi wala nini?
Sio mnyama yule.
Ni mtu wa kawaida kabisa.
Wa kawaida si binadamu.
Anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu tulikubaliana naye. Kila mtu ana kazi yake. Nimetoka hapo nimechukua changu.
Hana kujisikia wala nini.
Kama ungejisikia ningekwambia wewe kama mwandishi wa habari basi. Au unasemaje?
Anasema kwamba Harmonize hana kujisikia wala nini, yuko poa kabisa.
Hawezi kujisikia. Anaikuita tu familia, familia, anakukubali kama umekosea anakuambia bwana moja mbili familia. Hawezi kukasirika.
Kwa hiyo alikuwa anakuita familia.
Lazima kucheka. Yaani familia anajiita.
Familia.
Yeye anajiita familia na ni familia sasa hivi.
Sasa hivi jina lake jipya ni Familia.
Familia. Yeah.
Harmonize Familia.
Familia. Yeah.
Sio jina kubwa sana.
Sikalikubali yeye mwenyewe kama mwenyewe. Na mimi nanukuu kama yeye anavyosema familia.
Oya familia hapo tumeua.
Familia.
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 Lakini kama mbona kama kaichukua kwa Chidi Benz ile la familia.
Kaka mimi siwezi nikajua.
Kama inakuja kwa Chidi Benz
Familia.
la familia na yeye familia.
Familia. Familia si familia tu, kama mtoto familia. Hata kama wazazi wako wanaweza kuwa familia. Hautahitaji wewe kama wewe.
Hata watoto zangu familia.
Familia, babako familia, rafiki zako familia.
Mimi na wewe familia.
Familia. Hautanibagua.
Awe familia.
Kwa sababu hakuna magani hawezi kubagua yeye kama yeye. Familia.
Familia. Okay, jambo letu kubwa bwana leo ni familia. Single Again imezaa familia.
Familia.
Na niko na Brother Mrisho familia.
Familia.
Okay, Brother Mrisho hawa yeye. Single Again imekuwa ngoma kubwa sana, hususan kwenye video.
Sana.
Video watu wameipenda sana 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 na umeitendea haki vibaya.
Vibaya. Na nikafanyika. Sio mimi mpaka wenzangu.
Mpaka wenzio.
Production manager, watu wote.
Kenny ameua sana.
Sana vibaya, wote watawatisha watu wa production wote.
Alikupigia Kenny, alikupigia nani?
Hiyo ni private miss.
Aliyekupigia simu Brother Mrisho kukwambia bwana yeye Harmonize anahitaji watu kama nyinyi kadhaa.
Baza, mbona nataka siri nyingi sana?
Hapana bwana Brother Mrisho, aliyekupigia simu nani?
Wewe unataka kujua? Basi utajua.
Sasa tunatakiwa tujue na Watanzania wajue.
Basi utajua tu hivyo hivyo. Na mbele mbele utajua.
Chupa ujue linasumbua kule.
Utajua tu.
Lini Brother Mrisho?
Hata sasa hivi si ushajua ndio mpaka unifuata mimi.
Mimi nimekujua kwenye video Brother Mrisho kwamba familia.
Na ndio hivyo basi utajua. Familia. Konde Boy anatisha. Mnyama.
Kwa hiyo kumbe alikupigia Harmonize wewe familia.
Basi sijakwambia mbona atakuwa na binti huko huko, yes ni mwenyewe muhusika.
Brother Mrisho, mbona unanikimbia?
Amesikukimbia.
Aliyekupigia simu ni Harmonize lakini.
Muhusika mwenye familia.
Familia. Ndio aliyekupigia simu.
Muhusika mwenye familia. Wewe usitaki kujua nani unipigia simu.
Okay, tuizungumzie sasa. Ulivyoisikia kwanza kwenye audio, kipindi hata video haijashutiwa. Uliipenda ile nyimbo?
Na kila mtu anasikitika anapokaa kwenye gari kokote, anapokaa hata nyumbani kwake.
Na wewe ulishakuwa single kipindi cha Brother Mrisho?
Na nakubali. Mimi sio single. Mimi nakubalika.
Wewe una familia?
Familia.
Una familia? Brother Mrisho bwana.
Oh, na twins.
Brother, wewe hatari.
Na twins.
Una?
Twins.
Wa mapacha.
Nasra Nasri.
Familia.
Familia.
Okay, tuzungumze sasa. Tumeona sasa hivi mziki wa Harmonize umekuwa mkubwa sana.
Ndio.
Na watu wengi walikuwa wanamtupia vijembe, wewe mbona Konde Gang imevunjika, mbona umebaki tu na Ibrah na nini na nini, ukiwa kama familia. Tunauona wapi mziki wa Harmonize? Huenda pia alivyokuwa na tagi la Konde Gang watu wengi alishindwa kujihudumia vizuri. Sasa hivi huenda kama hivi familia kashaiona, anaweza akatuambia chochote kwenye.
Kivipi labda?
Yaani sasa hivi unauona wapi mziki wa Harmonize sasa hivi alivyoamua kubaki yeye na Ibrah?
Kila pahali utauona tu. Kila pahali utauona.
Na unakubali
Na unakubalika. So mimi wanaukubali. Au unasemaje wewe kama wewe?
sasa. Lakini watu wanasemaje? Mbona Harmonize anakuwa anashindana sana na Diamond wakati ni baba yake?
Hapana.
Wewe Nasra na nani watashindana kweli kwako?
Nikwambie sasa unapokuja mimi siwezi kufanya mambo kama hayo kwa sababu kila mtu bosi wangu. Diamond anaweza kuwa bosi wangu, familia anaweza kuwa bosi wangu. Si umeelewa? Siwezi kumdisi mtoto. Yaani
Nazungumza kwenye utendaji wa, mimi sizungumzi kwenye ubaya, nazungumza kwenye utendaji wao wa kazi kwamba wewe na yeye ni familia na muda wote Diamond anaweza kukuchukua mkafanya kazi.
yeah. Nafanya naye kazi.
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Hakuna ubaya kwa mtu yote.
Na huna mkataba na mtu.
Sina mkataba na mtu yoyote. Mimi nafanya kazi kama kazi na wote nawakubali kwa sababu ni wasanii wakubwa na wa appreciate.
Wanatutambulisha vizuri.